Unaniita, nasikia moyo unaniita, nichague mimi, nitakase Bwana, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase Bwana,
Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo letu Katoliki la Mbulu, waheshimiwa masista na wageni mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristu. Jioni hii inayotangulia maadhimisho ya miaka 30 ya shirika la masista wa Mama Mkombozi, shirika letu la jimbo, inatanguliwa na matukio kadhaa. Tukio litakaloanza ni kubariki sanamu ya mwanzilishi wa shirika Mhashamu hayati Baba Askofu Nicodemus Hando. Halafu baada ya hapo tutaenda upande wa chini, itafuata upandaji wa miti au miche ambayo itakuwa miti ya baadaye kwa kumbukumbu ya maadhimisho haya. Baadaye itafuata hatua ya kubariki jengo jipya la Goroto ambalo Baba Askofu atalifungua, atalibariki na kulifungua, na pia akishamaliza tukio hilo itafuata tukio la kubariki sanamu ya mama yetu Bikira Maria, mama wa Mkombozi. Halafu tukimaliza shughuli za nje itafuata ibada ya masifu ya jioni ya kwanza kule kanisani. Karibuni tushirikiane. Baba Mhashamu, ninakuomba karibu sasa uendelee na ibada yetu hii na hasa katika kituo hiki na sehemu hii ya kwanza.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyezifanya mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu, sisi wanao tunakusifu kwa mipango yako ya ajabu juu yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya Mhashamu Askofu Nicodemus Basili Hando. Shukuru kwa vipawa ulivyomjalia akawa mhudumu wa familia ya Mungu jimboni Mbulu kwa nafasi ya askofu. Ilikuwa moja ya maono na ndoto yake mahali tulipo ambapo tunaadhimisha miaka hii 30, pawepo shirika la masista wa jimbo na wawe chini ya msimamizi na mwombezi mkuu Mama Bikira Maria aliye mama wa Mkombozi. Sante Baba Mwenyezi kwa mpango huu wako wa ajabu uliofanya ndani ya mtumishi wako ambao unazidi kusambaza matawi yake ndani ya kanisa lako kutokana na huduma ya wale walioitwa shirikani. Shirika linafaidi na kufurahia kwa njia ya utume wa kila mwanashirika. Tunaomba bariki sanamu hii inayowekwa hapa kwa heshima yake, nasi tunamwombea daima kwako, na kama kuna doa lolote litakalo chelewesha wokovu wake, tunakusihi kwa huruma yako tu, kwa maombezi ya Bikira Maria ambaye yeye alimheshimu sana, ulifute na umstahilishe kumwangaza na kumwangaza pamoja na watakatifu wako mbinguni. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mhashamu Baba Askofu ananyunyizia sanamu maji ya baraka. Baada ya pale kizia pia.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu,
Sisi wakosefu kwa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kama mwanzo na sasa na siku zote, milele. Amina.
Bikira Maria msaada wa Kristo. Bikira Maria mama wa Mkombozi. Jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Sasa tuandamane kuelekea usawa wa Groto kule, alafu itafuata zoezi la upandaji wa miti.
Kidogo baba, samahani, tutaendelea zoezi la kubariki jengo la groto kutokana na hii itahitaji kufanyika mwishoni ya kupanda miti kutokana na usumbufu kidogo utakaojitokeza. Kwa hiyo tunaomba itafuata kubariki jengo la groto, alafu baada ya hapo itafuata zoezi la kubariki sanamu kule ndani. Karibu baba mhashamu.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na
Bwana awe nanyi.
nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba kwa wema wako na kwa utumishi wetu wa kikuhani, bariki groto hii iliyojengwa kwa heshima ya Bikira Maria, uimwagie wingi wa baraka zako, amani, usalama na ustawi. Uagize malaika wako alilinde na kuingia daima na aina zote na kuikinga daima na aina zote za hila za yule mwovu. Na kuomba wote watakaofika kusali katika groto hii wajalie kufanana zaidi na Bikira Maria, hasa katika kukupenda wewe kwa dhati na kuliombea kanisa na dunia nzima kujua na kukupenda. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tushangilie baraka ya maji, baadaye chetezo bila kufukizia. Tuendelee kuimba wimbo unaofuata.
Mwombezi wetu mwema, wewe ni kinga yetu na msimamizi wetu na mama wa huruma. Mama Maria, Maria Mtakatifu, mama wa Mkombozi, tunalia sikia, tunalalamika, maombi yetu mama uyasikilize na uyafikishe kwa mwanao Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mkombozi, tunalia sikia, tunalalamika, maombi yetu mama uyasikilize na uyafikishe kwa mwanao Yesu.
Asante, asanteni wanakwaya, asante.
E Mungu uliye asili ya baraka zote mbinguni na duniani, na kuomba ubariki sanamu hii ya Bikira Maria mama wa Mkombozi tuliyoandaa kwa ajili ya sala na ibada kwa Bikira Maria, ili sisi watoto wako tutakapokuwa tunaomba mbele yake tuweze kupambwa na fadhila za Bikira Maria, hasa fadhila za imani, utii, unyenyekevu, usafi, upendo na heshima kwako Muumba wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Endelea kuimba wimbo unaofuata.
Tuombe. E Bwana, tunakusihi na kuomba sana uibariki miche hii tuliyoiandaa kwa ajili ya kumbukumbu ya maadhimisho ya miaka 30 ya shirika la masista wa Mama wa Mkombozi. Uiburudishe kwa upepo mwanana, uistawishe kwa manyunyu ya mvua, uitunze kwa wema wako, ipate kukua na kuzaa kwa ajili ya wanadamu. Iwe mfano wa maisha ya binadamu unamopanda mbegu za utakatifu. Utubariki sisi na kutujalia yale tunayoomba wakati wote kwa ajili ya shirika na kwa ajili yetu sote katika safari yetu ya imani, hasa ya kutafuta wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Hapa karibu, mwakilishi wake amemtuma, atapanda mti kwa niaba yake, alafu atafuata makamu mama mkuu na sista mwingine aliyeandaliwa kupanda mti.
Ni wapi
Waelekezeni.
miti ya miti?
Saidieni, ngoja watayarishe sisi
Angalia
Angalia.
Haya, inatosha. Vijana watamalizia vizuri.
Asante. Sasa tunamwomba Sister Benedetta amalizie shimo lililobaki kupanda mti wake.
Haya, muda.
Saidieni kidogo, kuna hii. Saidieni Paulo. Pole pole, angalia mti.
Basi vijana watatusaidia kumaliza, pate kunawa sasa na kurudi huko. Safi, karibuni. Tushangilie zoezi la upandaji wa miti kwenye familia. Sasa tuandamane kuelekea kanisani kwa ajili ya kuendelea na ibada ya masifu ya jioni hii ya kwanza. Karibuni tuandamane. Wanakwaya mtuongoze, vigelegele, shamra shamra. Miaka 30 sio kidogo kwa kweli.
E Bwana wangu, unifanye chombo cha amani, nipate kutangaza Injili yako. E Bwana wangu, unifanye chombo cha amani, nipate kutangaza Injili yako. Nilete
Na wale wenye karatasi basi watakuwa wameelekezwa hivyo, tukiongozwa na Mhashamu Baba Askofu, alafu sisi tutaendelea na ujenzi.
Ee Mungu, uje kutusaidia. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Litachipuka kutoka katika shina la Yese.
Ua litaota kutoka katika mizizi yake. Roho wa Bwana atamshukia na kubaki naye.
Enyi watumishi wa Mungu,
Lisifuni jina lake. Jina lake litukuzwe sasa na hata milele. Kutoka mashariki hata magharibi, litukuzwe jina la Mungu. Mungu atawala mataifa yote, utukufu wake wazipita mbingu. Hakuna aliye sawa na Mungu, Mungu wetu, ambaye anakaa juu kabisa, lakini huinama chini kuzitazama mbingu na nchi. Huinua fukara kutoka mavumbini, humnyanyua maskini kutoka unyonge wake, na kumweka pamoja na wakuu, naam, pamoja na wakuu wa watu wake. Humrudishia hadhi mwanamke aliyetasa na kumfurahisha kwa kumjalia watoto. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Chipukizi litachipua kutoka katika shina la Yese, ua litaota kutoka katika mizizi yake. Roho wa Bwana atamshukia na kubaki naye.
Bwana atampa kiti cha enzi cha Daudi
Baba yake, naye atatawala milele.
Ee Yerusalemu, msifu Mungu.
Umsifu Mungu wako, ee Sioni, maana ameimarisha milango yako, amewabariki watu waliomo kwako, ameweka amani mipakani mwako, anawashibisha kwa ngano safi kabisa.
Somo la waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya pili. Habari hii yahusu neno la uzima lililokuwako tangu mwanzo. Sisi tumepata kulisikia na kuliona kwa macho yetu wenyewe. Tulilitazama na kulishika kwa mikono yetu wenyewe. Uzima huo ulipotokea, sisi tuliona. Na sasa tunasema habari zake na kuwaambieni juu ya uzima huo wa milele uliokuwa kwa Baba na uliodhihirishwa kwetu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Simama kanisa kila mara kabla ya maadhimisho yake makubwa au kabla ya sherehe zake, anakuwa na vijilia, anakuwa na kipindi maalum cha sala, cha masifu, ili kutayarisha mazingira ya tukio kubwa ambalo linaadhimishwa. Sisi hapa kwa namna ya pekee jumuiya hii ya masista wa shirika la Mama Mkombozi tunajitayarisha kwa maadhimisho makubwa ambayo yatafanyika siku ya leo, siku ya kesho, maadhimisho ambayo ni ya jubilei. Jubilei ni adhimisho la shukrani, kwa hiyo ni adhimisho kubwa. Na jubilei inayohusu wale ambao ni wanachama wa shirika, lakini vile vile kuna ile nia ya shukrani ya shirika kwa miaka ambayo imeishi, miaka 30. Kwa hiyo tumeungana kumsifu Mwenyezi Mungu kutokana na makubwa ambayo yametokana na neema zake, yametokana na baraka zake, hata jumuiya hii ikafikia wakati huu. Mimi naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hatuna muda wa kutosha wa kufuatilia au kuzungumzia historia ya shirika, lakini kwa kifupi, wazo la kuanza shirika lilianza muda mrefu, kuanzia miaka ya 86, 87, hata majaribio ya kuandika angalau shirika litakuwaje yalikuwepo, lakini rasmi lilianza mwaka 1994. Tungeweza kupata maelezo ya yule ambaye alianzisha, pengine tungepata uhakika wa yale ambayo tunafikiri fikiri wakati huo, lakini tunaweza kusema kwamba mwanzo haukuwa rahisi. Labda kule kufikiri kwamba shirika litakuwaje, tunaanzaje, kiuchumi, matayarisho yale ambayo yanahitajika kwa ajili ya miundombinu yatakuwaje, yatafanyweje? Lakini watakaopokelewa pia waende wakiwa na karama pamoja na roho ambayo huyu mwanzilishi aliyekuwa nayo. Kwa hiyo sio jambo rahisi, linahitaji pia msingi ule uwekwe vizuri. Lakini pia ukienda mbele zaidi, pia kuna wale ambao watalea. Na hiyo pamoja na mazingira ambayo yanahitajika eneo lenyewe, yako mambo mengi ambayo Wale waliohusika wakati ule, mwanzilishi pamoja na wengine ambao walikuwa waandamizi wake, waliyapitia. Lakini hatimaye sisi tunachoona ni kwamba mwaka huu wa 94 shirika lilianza na walelewa kundi la kwanza liliingia. Lakini pia kwa bahati wale ambao ni walezi wakati huo waliingia rasmi. Kabla ya kipindi hicho liko pia shirika ambalo lililea kwa kipindi, sio katika mazingira haya, lakini nje ya nchi. Kundi la kwanza lilipelekwa Ujerumani ambalo lililelewa na masista wa shirika la Charles Borromeo. Baadaye masista wa Usambara walichukua wajibu huo tangu mwaka 1994 wakulea kundi la kwanza ambalo lipo katika historia ya shirika, pamoja na kwamba halikufika mbali sana. Na kundi lile la pili ambalo liliweka nadhiri za kwanza mwaka 99, sasa ndio tunaona linaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya utawa. Pamoja na hayo mazingira ya awali, leo tunaona jumuiya imekwisha kuwa kubwa. Shirika lina watawa wenye nadhiri za daima 77. Kesho pia wataongezeka, watafika 80. Nadhani jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia wale ambao wana nadhiri za muda wako 47. Ninadhani ni pamoja na wale ambao wataweka nadhiri kesho. Kwa hiyo 40 kwa sasa. Kesho wanaongezeka. Naona ni mafanikio makubwa ambayo yametokana na baraka za Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amefanikisha yote ambayo yalihitajika wakati ule na mpaka sasa kwa ajili ya ukuaji wa shirika. Tunamshukuru wale wote ambao walishikamana na yule ambaye aliweka nia yake, moyo wake, nguvu zake kwa ajili ya kuanzisha shirika. Hasa walezi wetu waliotoka Tanga, masista wetu wa Usambara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mama yetu Sister Luka Mjema yuko humu. Mama, asante sana. Tunashukuru shirika pia kwa ujumla kwa utume ambao waliufanya hapa, utume ambao umetukuka mpaka sasa. Tunawaambia mama zetu au dada zetu, asanteni sana. Matunda ya kazi mliyofanya yanaonekana. Ni baraka ya Mwenyezi Mungu iliyopitia shirika lenu, iliyopitia mikono yenu. Pamoja na wengine wako walezi wa kiroho waliopata nafasi ya kuhudumia hapa, lakini pia na uongozi katika nafasi mbalimbali ulikuwa na mchango wake kufanya shirika lionekane lilivyo. Nafasi ya Mama Maria, mama wa Mungu, ambaye ndiye aliyepewa jina la shirika, ni kubwa. Ndio maana jioni hii, kabla ya maadhimisho ya siku ambayo inafuata, tumeona masifu haya yawe ya siku ya kupashwa habari Bikira Maria. Hiyo ni siku ya kwa kawaida ni siku ambayo shirika huwa inafanya maadhimisho yake, somo wa shirika. Mama Maria, mama wa Mungu, mama wa mkombozi. Injili ya Yohane mwanzo inatuambia mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa Mungu. Alikuwa kwa Mungu. Nasema huyo alikuwepo tangu mwanzo na hakuna kilichoweza kufanyika bila yeye. Kwa maneno haya manake Kristo hakuanza kama Mungu hana mwanzo, lakini katika kama mwanadamu alichukua mwili kwa kupitia Bikira Maria, akazaliwa kama mwanadamu. Kule kuzaliwa kama mwanadamu na Yeye ambaye ni Mungu kwa kupitia Bikira Maria kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kumetupa heshima na kumempa nafasi ya pekee Mama Maria katika kanisa. Kama Kristo ni Mungu, basi mama yake mama wa Mungu. Yeye ni Mwokozi na mkombozi wa wanadamu. Kwa hivi ni mama wa mkombozi. Tunamheshimu mama huyu na kumshukuru. Tunaomba yeye kwa kupitia yeye sala zetu, masifu yetu tunayotoa pamoja na sadaka ambazo tunatoa sisi tukiunganisha na zile ambazo zile za watawa za majitoleo yao kwa maisha watakayoishi au wanayoishi haya ya mashauri ya Injili, Mwenyezi Mungu ayapokee kupitia mama huyu, kusudi jumuiya hii ya watawa iendelee kukua, utume wake uendelee kupata baraka, lakini neno la Mungu liwafikie wengi kutokana na huduma ambazo wanazitoa. Nawapongeza wale ambao wamefikisha miaka hii 25. Kundi la kwanza, kundi la kwanza wawili, Sister Anna pamoja na Sister Yasinta. Sister Yasinta, sijui wako humu, sijaona. Ndio. Mimi ningeweza kusema hawa ni kama mashujaa wa shirika. Walezi kwa sababu wapo watasema, hasa nikizingatia mazingira yale ya mwanzo. Ukiwa mtu wa kwanza katika jumuiya inayoanza, wakati mwingine pamoja na matumaini unayokuwa nayo, mashaka yapo, si ndio imani? Humuoni mtu mbele yako, unasikia mashirika mengine yanaweka nadhiri, watu wanapiga hatua, wewe huoni chochote, unasubiri tu, si mambo yanakuwaje? Inawezekana ndio maana wengine makundi mengine ya awali waliojaribu walitoka toka. Mwanzo ulikuwa mwanzo mgumu, na tena nadhani kila hatua wao walikuwa wanaanza, kama ni kushona nguo pale, nafikiri ndio wanafikiri fikiri kwa sasa habit za shirika zitakuwa hivi, sijui kama kulikuwa na kubadilisha badilisha, lakini lazima walipitia mambo mengi, nyumba ya kukaa au nyumba, eneo ya kukaa, maeneo ya kusali, wakati mwingine huduma hata zile za malezi, mambo mengi. Aliyeko wanayemwona ni mlezi zaidi, ni mlezi, lakini wamestahimili, wametuonyesha mfano mzuri wakiwa bado na afya, wenye furaha, na tena mfano mzuri kabisa wa maisha ya kitawa. Ndio maana nasema hawa wanapaswa kuitwa mashujaa. Tuendelee kuwaombea kusudi Mungu ambaye amewasindikiza kwa maombezi ya Mama Maria, mama wa Mkombozi, mpaka hapo, aendelee kuwasindikiza hadi watakapopokea tuzo ambalo wanalitafuta au ukamilifu wa utakatifu ambao wanaohangaikia watakapopokea. Lakini pia tunaendelea kuombea shirika kama nilivyosema tangu mwanzo, liendelee kupokea baraka na neema wakati wote likijitahidi kubaki katika yale ambayo yule aliyeanzisha mwanzilishi alitaka, kwa ajili ya utakatifu wao, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa ajili ya kuhudumia watu. Wao ni kwa ajili ya huduma wakiwepo kati ya watu. Jambo hili lazima litendeke, na litendeke kwa upendo, kwa ukarimu, kwa vipaji mbalimbali ambavyo wanashirika watakuwa wamejaliwa. Neema ya Mungu endelee kuwategemeza. Tumsifu Yesu Kristo.
Tukio la kubariki au baraka mbalimbali.
Mhashamu Baba Askofu tutamkaribisha pale pembeni. Ataanza kubariki maua yaliyoko pale, alafu baada ya hapo atabariki skapulari. Baba Mhashamu, inafuata kubariki skapulari za wanashirika.
Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wa binadamu wote, ubariki na mkono wako skapulari hizi ambazo watumishi wako watazivaa kwa ajili ya mapendo yako na mapendo yao kwa mzazi wako Bikira Maria wa Mlima Karmeli, ili kwa maombezi yake mzazi wao huyu walindwe wao dhidi ya mwovu na wadumu katika neema yako mpaka kufa, naishi na kutawala milele na milele.
Sasa Baba Askofu atabariki kanzu za wale ambao wanaadhimisha jubilei ya miaka 25 pamoja na za masista wanadhiri za daima. Tazibariki kwa pamoja kanzu zao.
E Mungu, ulitaka mwanao atwae mwili katika tumbo safi la Bikira Maria. Tunaomba uzishushie baraka zako nyingi mavazi haya ya watawa yawe ishara ya ufufuko ujao wa watawa watakaozivaa. Nao pia tunakuomba wastahili kupata heri ya milele. Kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Sasa atabariki mishipi yao. Karibu Baba kwa baraka ya sanamu.
E Mungu Mwenyezi, tunausifu utukufu wako usio na mwisho na tunatambua mema yako mengi. Kabla hujaumba ulimwengu, ulimteua Kristo awe mwanzo na mwisho wa vitu vyote, na umemchagua Bikira Maria awe mama na mlinzi wa mwanao, awe mfano wa kanisa lako, awe mama na mwombezi wetu sisi sote. Yeye ni Eva mpya ambaye Kwa njia yake umeturudishia kile ambacho Eva wa kwanza alipoteza, yeye binti Sayuni, ambaye katika moyo wake uko mwangwi wa matarajio waliokuwa nayo mababa na matumaini ya Waisraeli. Bikira Maria, mama mnyenyekevu wa moyo na mtumishi asiye na makuu, aliyemwamini tu Bwana. Utimilifu wa wakati ulipowadia, alimzaa yeye aliye jua la haki, nyota ya asubuhi, mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mwili alikuwa mama yake, katika nafsi mfuasi wake, na katika mapendo mtumishi wake. E Baba, tunakuomba tujalie sisi wanao tunapobariki sanamu hizi kwa ajili yake, tufurahie ulinzi wake katika yeye, tuone kwa kila jicho na kwa imani kuwa ni mfano wa utakatifu. Utubariki katika imani na matumaini na mapendo, na utujalie nguvu ya kuyachukua magumu kwa msaada wake na heshima yake katika ufukara wa roho. Utujalie jitihada za kutafuta amani, haki na ya kueneza upendo katika safari yetu kama mahujaji hapa duniani, wakati tunauendea mji mtakatifu wa mbingu, alipo yeye mama yetu ambaye anatuombea katika makao ya milele. Kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Baba Askofu atarudi mahali pake, alafu tutaendelea na masifu sehemu inayofuata kuanzia kwenye kiitikizano.
Chipukizi limechipua kutoka katika shina la Yese, nyota imechomoza kutoka kwa Yakobo. Bikira amemzaa Mwokozi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu atashukia Maria.
Na uwezo wake aliye juu kabisa utamfunika kama kivuli.
Malaika wako ulimjulisha Maria siku ya leo kuhusu wokovu wetu. Tukiwa tumejaa imani na matumaini, tunaomba kwa bidii.
Bwana, utujaze neema zako.
Ulimchagua Bikira Maria awe mama ya mwanao, wahurumie wote wanaongoja kukombolewa nawe.
Bwana, utujaze neema zako.
Kwa njia ya malaika wako Gabrieli ulimpelekea Maria ujumbe wa amani na furaha. Uupatie ulimwengu furaha na amani ya wokovu.
Bwana, utujaze neema zako.
Kwa kibali cha mtumishi wako na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, neno wako alikuja kukaa nasi. Uifungue mioyo yetu ipate kumpokea Kristo kama Bikira Maria alivyompokea.
Bwana, utujaze neema zako.
Unawaangalia kwa huruma walio wanyonge, na wenye njaa unawashibisha mema. Watie moyo waliokata tamaa, wasaidie wote wenye dhiki, wafariji walio mahututi.
Bwana, utujaze neema zako.
Kwako wewe, Ee Mungu, hakuna kisichowezekana, na ni wewe tu unayefanya maajabu. Utuokoe na utufikishe kwako siku ya mwisho, pamoja na waamini marehemu wote.
Bwana, utujaze neema zako.
Bwana, tukumbuke katika utawala wako, kwa kuwa kwa kufuata mafundisho yako tunasali. Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana Mungu, ulipenda neno wako awe mwanadamu kama sisi kwa kutungwa mimba mwilini mwa Bikira Maria. Utujalie sisi tunaosadiki kwamba mkombozi wetu ni Mungu halisi na mtu kweli, tufanane naye katika hali yake ya kimungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Tushangilie masifu ya jioni, karibu yatakamilika, baadaye yatakamilishwa kwa baraka kuu. Kwa hiyo tushangilie. Asanteni sana. Sasa inafuata sehemu ya baraka iliyobaki, hasa kwa ajili ya kukamilisha baraka ya mavazi ya wale watakaopewa kesho au watakaoweka nadhiri zao za kwanza. Kwa hiyo namwalika Mhashamu Baba Askofu aweze tena kujongea pale pembeni, halafu tuweze kukamilisha zoezi hili la kubariki mavazi, na ikiwa ni kubariki sasa shela, ikiwa ni kubariki mishipi ya wale watakaoweka nadhiri za kwanza. Baba, karibu.
Ulitaka mwanao afungwe na mikono Ulitaka mwanao afungwe na mikono ya waovu ili wakomboe watumishi wako. Tunaomba uibariki mishipi hii, wajalie watumishi wako watakaofungwa mishipi hii kama mfano wa kutumikisha mwili, waungane na Bwana wetu Yesu Kristo anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sasa tunaomba Baba abariki shela zao.
Mungu, wewe ni kichwa cha waamini wote na Mwokozi wa wanadamu. Tunakuomba uzitakase shela hizi ambazo watumishi wako wataziweka kichwani kwa ajili yako na kwa upendo wa Bikira Maria mama yako mzazi. Wajalie kuyatambua na kuyatunza kwa moyo mtakatifu na mwili safi mafumbo hayo yanayoonyeshwa katika shela hizo. Mwisho, itakapokuja siku ya kupata tuzo la milele, wawe tayari pamoja na wanawali wenye busara na kustahili kuingia katika harusi kwa furaha isiyo na mwisho. Unaishi na kutawala milele na milele.
Sasa inabarikiwa misalaba watakayovaa.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uibariki misalaba hii ili iwapatie watumishi wako hawa neema zitakazotoka juu na kuwakinga na maadui wao wote. Kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Wale watakaoweka wanaotarajiwa kuweka nadhiri zao za kwanza wajongee hapa mbele. Sisi wengine tunaweza kuketi. Makamu mama mkuu atawakabidhi mavazi yao moja baada ya nyingine.
Pokea shela hii ya kuonesha kuwa umejitolea kabisa kwa Kristo Bwana wetu na kwamba umejitolea kuhudumia kanisa.
Amina.
Pokea shela hii ya kuonesha kuwa umejitolea kabisa kwa Kristo Bwana wetu na kwamba umejitolea kuhudumia kanisa.
Amina.
Pokea shela hii ya kuonesha kuwa umejitolea kabisa kwa Kristo Bwana wetu na kwamba umejitolea kuhudumia kanisa.
Amina.
Pokea shela hii ya kuonesha kuwa umejitolea kabisa kwa Kristo Bwana wetu na kwamba umejitolea kuhudumia kanisa.
Amina.
Pokea shela hii ya kuonesha kuwa umejitolea kabisa kwa Kristo Bwana wetu Na kwamba umejitolea kuhudumia kanisa.
Amina.
Pokea shela hii ya kuonesha kuwa umejitolea kabisa kwa Kristo Bwana wetu na kwamba umejitolea kuhudumia kanisa.
Amina.
Pokea shela hii ya kuonesha kuwa umejitolea kabisa kwa Kristo Bwana wetu na kwamba umejitolea kuhudumia kanisa.
Amina.
Wanakabidhiwa misalaba.
Pokea sista wangu msalaba, mfano wa mapendo ya mkombozi wetu aliyesulubiwa, ambaye atakufundisha fadhila zote. Chukua msalaba wako na mfuase kama mfuasi mwaminifu katika uvumilivu na unyenyekevu siku zote za maisha yako.
Amina.
Pokea sista wangu msalaba, mfano wa mapendo ya mkombozi wetu aliyesulubiwa, ambaye atakufundisha fadhila zote. Chukua msalaba wako na umfuase kama mfuasi mwaminifu katika uvumilivu na unyenyekevu siku zote za maisha yako.
Amina.
Pokea sista wangu msalaba, mfano wa mapendo ya mkombozi wetu aliyesulubiwa, ambaye atakufundisha fadhila zote. Chukua msalaba wako na umfuate kama mfuasi mwaminifu katika uvumilivu na unyenyekevu siku zote za maisha yako.
Amina.
Pokea sista wangu msalaba, mfano wa mapendo ya mkombozi wetu aliyesulubiwa, ambaye atakufundisha fadhila zote. Chukua msalaba wako na umfuate kama mfuasi mwaminifu katika uvumilivu na unyenyekevu siku zote za maisha yako.
Amina.
Pokea sista wangu msalaba, mfano wa mapendo ya mkombozi wetu aliyesulubiwa, ambaye atakufundisha fadhila zote. Chukua msalaba wako na umfuate kama mfuasi mwaminifu katika uvumilivu na unyenyekevu siku zote za maisha yako.
Amina.
Pokea sista wangu msalaba, mfano wa mapendo ya mkombozi wetu aliyesulubiwa, ambaye atakufundisha fadhila zote. Chukua msalaba wako na umfuate kama mfuasi mwaminifu katika uvumilivu na unyenyekevu siku zote za maisha yako.
Amina.
Pokea sista wangu msalaba, mfano wa mapendo ya mkombozi wetu aliyesulubiwa, ambaye atakufundisha fadhila zote. Chukua msalaba wako na umfuate kama mfuasi mwaminifu katika uvumilivu na unyenyekevu siku zote za maisha yako.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo akufunge kwa mshipi wa usafi na unyofu, ili fadhila za utawa na ubikira ziweze kudumu nawe.
Amina.
Pokea Bwana wetu Yesu Kristo akufunge kwa mshipi wa usafi na unyofu, ili fadhila za utawa na ubikira ziweze kudumu nawe.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo akufunge kwa mshipi wa usafi na unyofu, ili fadhila za utawa na ubikira ziweze kudumu nawe.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo akufunge kwa mshipi wa usafi na unyofu, ili fadhila za utawa na ubikira ziweze kudumu nawe.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo akufunge kwa mshipi wa usafi na unyofu, ili fadhila za utawa na ubikira ziweze kudumu nawe.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo akufunge kwa mshipi wa unyofu, wa usafi na unyofu, ili fadhila za utawa na ubikira ziweze kudumu nawe.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo akufunge kwa mshipi wa usafi na unyofu, ili fadhila za utawa na ubikira ziweze kudumu nawe.
Amina.
Tunamwalika Mhashamu Baba Askofu aje amalizie kubariki mishumaa pale pembeni. Karibu baba. Tusimame.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, upende kuibariki mishumaa hii. E Bwana, tunakuomba kwa nguvu ya msalaba mtakatifu, shushe baraka zako za mbinguni, nayo kwa ishara ya msalaba ipate kubarikiwa ilipopote itakapowekwa na kuwashwa. Wakuu wa giza pamoja na watumishi wao waondoke, wala wasiwasumbue wale watakao kutumikia wewe Mungu Mwenyezi. Kwa hofu wasisubutu tena kuwahangaisha. Unayeishi na kutawala daima na milele.
Makamu mama mkuu atawakabidhi. Tuketi.
Pokeeni masista wangu mishumaa hii kama mfano wa mwanga wa mbinguni, ndiye Yesu Kristo aliyewakomboa.
Zoezi hili limekamilika na sasa masista wanaweza kurudi katika nafasi zao.
Msifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mapadre, frateri, mama mkuu msaidizi, sista wetu wageni pamoja na wale wa jumuiya hii, nipende kusema mambo machache baada ya maadhimisho haya au hizi ibada za jioni. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kuwakaribisha wale wageni wetu waliotoka sehemu mbalimbali, wageni wa shirika, wageni wetu, karibuni sana. Jambo la pili ni nipende pia kutoa taarifa ambayo hatukuitoa rasmi tangu asubuhi. Inawezekana wengine wakawa wanajiuliza mbona kuna mambo ambayo hatujayaelewa hasa kuhusiana na uongozi wa shirika. Niwaarifu kuwa mama yetu, mama mkuu wa shirika Sister Nicodemus amepata kidogo changamoto ya afya tangu majira ya leo asubuhi. Kwa hiyo hakuweza kushiriki ratiba yetu na hataweza kushiriki maadhimisho ambayo yametayarishwa atakayoyafanya kesho. Hii ni kutokana na tatizo alilopata siku chache zilizopita ambalo lilikuwa ni ajali ya gari. Magari yalipogongana, bahati mbaya yeye aligonga kichwa. Kwa hiyo pale alipata maumivu na katika hatua za kwanza alipelekwa pale kituo cha afya Rhotia. Alihudumiwa na vile vipimo vilionyesha kuwa hakuwa na shida kubwa, na pengine kidogo ishara ya damu ilikuwepo, lakini ilionekana kuwa nje ya ubongo. Lakini kulikuwa kiasi fulani na mshtuko, ule mtikisiko wa ubongo kwa kiasi fulani ulikuwa umemhangaisha. Baada ya kupewa huduma kwa kipindi pale, alipata nafasi pia ya kwenda Arusha kwa ajili ya CT scan. Ilikuwepo wakati huo kwa bahati, kwa sababu alikuwa na safari zingine wala kumfikisha. Na yenyewe pia haikuonyesha katika kipindi hiki, ili walau basi atulie taratibu, na hasa ule ubongo utulie taratibu. Basi alipumzika kidogo, lakini mnajua kipindi kina mahangaiko mengi. Hatujajua pengine kutokana na mahangaiko pamoja na matibabu zaidi. Ninaomba masista tuendelee kumwombea. Nina imani tatizo lililopo linaweza kwa msaada wa Mungu kuwa chini ya uwezo na anaweza kurudia hali yake ya kawaida. Ni kwamba hataweza kushiriki pamoja nasi matukio haya. Kwa hiyo nimependa kutoa hili ili walau kusiwe na hiyo sintofahamu, kwa sababu kwa mazingira ya wakati ule hatukuweza kutangazia jumuiya.
Lakini pia pamoja na wageni ambao wamefika wakati huu. Ni hilo tu, tuendelee kumwombea. Lakini naomba pia hili lisilete taharuki na mahangaiko makubwa. Imani yetu atapata nguvu na msaada wa Mama Maria na pamoja na huduma hizi atakazopokea kwa baraka ya Mwenyezi Mungu, tarudi kati yetu na kutuhudumia. Ninawatakia jioni njema na matayarisho mema ya shughuli ambazo zitaendelea jioni hii pamoja na maadhimisho rasmi kesho katika kanisa kuu majira ya saa 4 asubuhi. Asanteni. Sasa tupate baraka. Amani iwe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana.